9 mstari wa 6 mpaka wa 8 anasema kwamba unapoenda kumtolea Mungu ni kwamba mtu kile ambacho anamtolea Mungu ndicho atakachovuna. Lakini Mungu angalii kiasi kwamba eti nikitoa milioni 1 nitapata milioni 2. Kwenye kutoa sio hivyo. Moyo wako unataka kumtolea Mungu nini? Moyo wako, usijidanganye moyo wako mwenyewe. Kama kile umekusudia kinamtolea Mungu kwa ajili ya jambo hili, toa kwa moyo wako wote. Alafu tegemea Mungu atakupa mavuno. Mungu atakufungulia milango ya baraka. Hakuna sadaka ambayo unaweza ukatoa ikapotea. Mungu sio dhalimu. Mungu ni mwaminifu kwa mambo yake yote na huwa hasemi uongo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 12, kuna mtu anaitwa Isaka akalima shamba wakati wa ukame. Biblia inasema akavuna katika kila mbegu moja akavuna mara 100. Ni mpango wa Mungu, unapoenda kufanya chochote Mungu akuzidishe mara 100. Anasema kila alifanyalo litafanya nini? Litafanikiwa. Kwa naomba nikwambie, inawezekana ukaona mashamba yameanza kukauka. Kama mtumishi wa Mungu usianze kuhangaika na watu wa dunia nakwambia jamani njaa inakuja. Sema hata hapa nitapopita katika bonde la uvuli wa mauti bado Bwana yuko pamoja. Usio na maneno ya kidunia, badilisha lugha. Angalia Mungu anasemaje katika shida. Wakati huu kama unapotokea, inawezekana kukawa kweli njaa kubwa, lakini Mungu hatakuacha wala hatakupungukia. Atakusaidia hata katika shida yako, atakuwa pamoja na wewe. Uzuri wa Mungu au Yesu Kristo Bwana wetu hatakuacha siku zote, atakuwa pamoja na maisha yako. Ninatamani, sijajua ndani yako Mungu anataka upande nini. Kuna wengine hapa ni wafanya biashara, hawajai kupanda, wanategemea kuja kuvuna biashara. Miaka inakwenda mpendo, miaka 70 ipo karibu sana. Siku 25,550 alizokupa Mungu miaka 70 sio nyingi sana kihivyo. Kaa chini, jiongeze akili, tafakari. Ukisoma Biblia kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32 anasema wana wa Isakari, watu waliokuwa na uwezo wa kujua majira na nyakati ya jambo lipasalo kufanya. Akaendelea mbele akasema walikuwa 200 pamoja na jamaa waliokuwa chini yako. Kwa Mungu natamani ashushe ndani yako akili ya kujielewa, akili ya kujua mwaka 2025 mwezi wa 3 natakiwa nifanye nini ili nifanikiwe Disemba, natakiwa nifanye nini ili nifanikiwe mwezi wa 6. Wakati mazao yameanza kupotea kuharibika, unatakiwa uanze kuwaza biashara gani ya kufanya. Wakati kilimo kimegoma, usisubiri mpaka kilimo kigoma kabisa. Unatakiwa ujue makati unapokwenda namna hii, huu upepo inabidi labda ninunue hata mazao nitunze ndani, badala ya kuendelea kwenda kufagia shamba. Nikiangalia upepo, mvua haiwezekani ikaja tena. Haya mahindi yamesha kwenda na maji. Inahitaji hekima ya kimungu kujua ufanye nini, wakati gani na muda gani. Kujua leo unatakiwa kuwa mfanyabiashara mkubwa, unaanzaje? Mwingine akasema, mchungaji, mimi naenda sokoni, kitakachokuwa huko nitajua huko mbele ya sokoni. Na kweli akaenda soko la katikati hapo Majengo. Leo alipata mpaka meza baada ya miaka 3. Lakini alianza kubangaiza kwa shida, akasema nitakwenda. Wakati wa kupanda ni mgumu. Wakati wa kupanda nahitaji maamuzi ya magumu ya kichwani kwamba siwezi kukaa na njaa. Kama ni mwanafunzi, nakumbuka mmoja alienda mpaka kwenye kanisa kule kijijini, ilikuwa ni wapi huko wanaita Ruvuma, kanisa la Katoliki. Nyumbani kwao hamna umeme. Akatafuta meza, akawa anakaa nje ya kanisa kwenye mwanga ambapo kunatoa taa, anasoma mpaka saa 5 usiku, kwa sababu alijua akifika mtihani wa form 4 akifeli ndio kwisha habari. Na anajijua hawezi kulima, anataka kwenda kusoma, anataka kuwa daktari, anataka kuwa mwalimu, anataka kuwa mwanajeshi, anataka kuwa mtu fulani. Akasema nitajitoa kwa namna yote. Mbu anamuuma, anasema sitakufa nitaishi. Mungu akampa neema. Miaka 3 iliyopita akamaliza chuo kikuu. Nina maana gani? Wakati wa kupanda sio mwepesi, na lazima uwe na wakati wa kujua. Lazima ujiulize maisha yako, huu ni wakati wa kupanda au ni wakati wa kuvuna? Haiwezekani ukavuna kitu ambacho hujapanda. Wana wa Isakari Wale wanaosoma Biblia, nilikuwa naangalia Isakari ni nani. Isakari alikuwa mtoto wa Yakobo, mtoto wa tisa wa Yakobo, na alimzaa kupitia kwa Lea. Lea na Raheli walikuwa wake ya Yakobo. Kwa Raheli alikosa mtoto, ikabidi amuombe Lea amzalie mtoto kwa mume wake, akamwita jina Isakari. Alipozaliwa Mungu akamwachilia neema ya kujua majira na nyakati. Sitaki kwenda kwenye historia, ila natamani na wewe sasa upokee ile roho ya Isakari, ujue wakati wa kupanda ni upi, ili isije katokea wakati umeshaisha ndio unapambana. Kuna watu wanahangaika na vyama vya siasa, unashangaa mtu anasema naenda chama. Lazima ujue chama gani kitaenda kushika, kitashika nchi. Ukienda hivi hivi utapata shida, utapotea. Unatakiwa ujue majira, hivi naenda kushoto au naenda kulia. Lazima Mungu akupe neema kabla hujafanya maamuzi. Kama umeamua kwenda kwenye siasa, lazima ujue kwamba kuna watu wengine ambao katika siasa mpaka miaka hata 5,000 inayokuja hawezi kushika dola. Kwa lazima uwe na akili ya kujua kwamba hivi majirani, kiangalia upepo ulivyokaa, sio kwa akili zako za kawaida, kwa kumuomba Mungu. Hivi nikijiangalia elimu yangu ilionayo, natakiwa nifanyeje kuweza kufanya vizuri zaidi, kisha uchukue hatua. Imani bila matendo imekufa katika nafsi yake mwenyewe. Kwa ni lazima uwe na maamuzi ya kujua wakati. Kuna watu hapa ndani wamesoma mpaka cherehani, lakini hataki kufanya hiyo kazi. Ajue kama ni majira ambayo angekuwa leo anajifunza taratibu hiyo cherehani, angekaa sehemu, angeamua kutafuta hata cherehani. Ah, unajua ndapata wapi mtaji? Mpendwa katika Bwana, kama huna mtaji, njoo kanisani muombe Mungu, sio kwangu au kwa mtu. Amua kuchukua muda wa kutosha kumlilia Mungu. Mungu atamleta mtu, atakupa mtaji, usio na wasiwasi. Hakuna jambo lililo gumu kama utaamua kwenda na Mungu. Mungu ni mwaminifu. Atatokea mtu ambaye hujui wala umfahamu, atakusaidia au atakupa kitu cha kufanya ili upate mtaji, lakini napaswa muombe Mungu ili utembee na Mungu. Ndoto yoyote ambayo iko katika moyo wako, kama ukimtegemea Mungu kwa maombi, kwa bidii. Anasema Eliya alikuwa mtu mwenye tabia moja kama sisi, alikuwa anaenda mpaka chooni na yeye, lakini bado akamwomba Mungu kwa bidii, akazuia mvua isinyeshe. Akamwomba tena Mungu kwa bidii, mvua zikanyesha. Naomba nikwambie, maombi ndio nguvu inaunganisha kati ya neno na ulijua la Mungu na imani yako. Usifike mtu wa kukata tamaa, usikae mtu ambaye unaweza kupoteza wakati. Wakati haurudi. Miaka 70 uliopewa ikifika inaondoka, na naomba nikwambie sio mingi, kwa sababu ukifika miaka 50 nguvu zinaanza kuisha. Kwa bora katika ujana wako tumia vizuri kwa ajili ya kujua akili kichwani, nifanye nini, nifanye nini ili na uzee mwema, nifanye nini ili nimalize vizuri. Vinginevyo maisha utapambana sana. Wakati ukishapita umepita. Mpendwa katika Bwana, wakati wa kwanza unaitwa wakati wa kupanda, na Mungu alianza na kupanda kabla ya kuvuna. Natamani leo upande kwa ajili ya kesho yako yenye baraka na utukufu. Wakati wa aina ya pili